السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake, wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila ambaye kwamba atapita katika njia yao mpaka siku ya mwisho. Ayuha nnasu ibadallah, mawdhu'una al-yawm biidhnillahi subhanahu wa ta'ala jarimatul liwat wal musahaqa. Ayuha nnasu ibadallah, sisi wote ni mashahidi, tunaishi katika zama ambazo maadili yameporomoka. Tunaishi katika kipindi ambacho maadili yameanguka. Tunaishi katika karne ambayo maadili mema ni kupitwa na wakati na maadili mabaya ndiyo kwenda na wakati tuliokuwa nayo. Ayuha nasu ibadallah, watu wakafanya maasi kwa kadiri ya walivyoweza na wakafikia kiwango hawakuogopa tena adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaingia katika kuyafanya madhambi haya ambayo katika Ijumaa ya leo ndiyo maudhui yetu hasa katika kuyazungumza. Tahrimu alliwatajrimatu alliwati walmusahaqa, uovu wa dhambi hili la alliwat, kitendo cha kuingiliana wanaume kwa wanaume, walmusahaqa, na kitendo cha kusagana wanawake kwa wanawake. Ayuha nnasu ibadallah, Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akiwa anaeleza nini maana ya alliwat, anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, huwa jima'u dhakari lidhakari. Alliwati maana yake ni mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzake. Walmusahaqa jima'u al-untha liluntha, na musahaka maana yake ni mwanamke kumwingilia mwanamke mwenzake. Ayuha nasu ibadallah, waqala ba'dhu ahli alilmi, na wametaja baadhi ya wanawachuoni wakieleza dhambi hii, wanasema huwa al-ittisalu al-jinsi, baina dhakaraini au al-unthayaini. Maana yake ni kwamba ni makutano ya jinsia mbili za wanaume wawili, na kama itakuwa ni kusagana basi za wanawake wawili. Ayuha nasu ibadallah, maadili yameporomoka kiasi ambacho tumefikia kiwango cha wanaume kukidhi matamanio yao kwa wanaume wenzao. Ayuha nasu ibadallah, yaqulu al-allama adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, anasema al-allama adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, qad qassa azza wa jalla alaina fi kitabihi al-aziz qissata qaumi Lut fi ghairi mawdhi'in. Anasema al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, qad qassa azza wa jalla, hakika amesimulia Allah subhanahu wa ta'ala alaina, ametusimulia sisi fi kitabihi al-aziz, katika kitabu chake kitukufu, qissata qaumi Lut, ametusimulia kisa cha watu wa Luti, fi ghairi mawdhi'in, mahala zaidi ya pamoja, maeneo mengi sana Allah anatusimulia kisa cha qaumu Lut. Anasema al-Imam adh-Dhahabi, min dhalika qaulullahi ta'ala, miongoni mwa maeneo hayo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Katika suratu Hud aya nambari 82 na aya nambari 83 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma jaa amruna, ilipowajia amri yetu ya kutoka kwa Allah, adhabu kutoka kwa Allah, Allah akaamrisha wale wote waliokuwa wanafanya kitendo kile cha kuingiliana baina ya wanaume na wanaume. Ilipokuja amri yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ja'alna 'aliyaha safilaha, tukaifanya ile ardhi chini ikawa ndiyo juu na juu ikawa ndiyo chini, kwa maana ardhi ikapinduliwa, watu wakaangamizwa kwa sababu ya kitendo cha kaumu Lut. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud, na tukawanyeshea mvua ya mawe yaliyotoka katika moto yaliyogandana, musawwamatan inda rabbik, mawe ambayo yameshapewa majina maalumu kutoka kwa Mola wako. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala anayo idadi kamili ya watu wote ambao wanafanya kitendo cha kaumu Lut. Kila jiwe ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa analishusha kwa kaumu Lut lilikuwa lina jina maalumu, na likifika linamwingia mtu maalumu ambaye jina lake lipo katika jiwe hilo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza akiba qaumi Luti, mwisho mbaya wa watu wa Luti, Allah akatusemesha na sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, na wala adhabu hiyo, mvua hiyo ya mawe walioteremshiwa kaumu Lut katika umma huu kwa wale madhalim haiko mbali kwa umma huu, kwa wote watakofanya kitendo cha watu wa Luti. Ayuha nasu ibadallah, ay ma hiya min dhalimi hadhihi al-umma idha fa'alu fi'lahum an yahilla bihim ma halla biulaika min al-'adhab. Wakatafsiri wanawachuoni wakasema maana yake ni kwamba ma hiya min dhalimi hadhihi al-umma, haipo adhabu hiyo mbali kwa madhalimu wote wa umma huu, idha fa'alu fi'lahum, watakapofanya kitendo chao waliofanya watu wa Luti, an yahilla bihim ma halla biulaika min al'adhab, kufikiwa wao yale yaliyowafikia wale watu wa Luti katika adhabu. Ayuha nasu ibadallah, amalun khabithun, ni jambo bovu mno na ni jambo lenye kuharibu muamala na maingiliano na maadili katika jamii. Ayuha nasu ibadallah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, inna akhwaf ma akhafu ala ummati amala qaumi Lut, akhrajahu Tirmidhi.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna akhwaf, hakika jambo ambalo lenye kuhofisha mno, ma akhafu ala ummati, ninalohofia lisije jambo hilo likatawala na kuenea na kuingia katika umma wangu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, amala qaumi Lut, nahofia mno kitendo cha watu wa Luti kisije kikaingia katika umma wangu. Hii ni tahadhari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu liqubhi hadha alfi'l, kwa sababu ya uovu na ubaya wa kitendo hiki. Ayuha nasu ibadallah, walaana man fa'ala fi'lahum thalatha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawalaani yeyote yule ambaye anayefanya kitendo cha watu wa Luti, tena akamlaani mara tatu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laana Allah man amila amala qaumi Lut, laana Allah man amila amala qaumi Lut, laana Allah man amila amala qaumi Lut. Allah amlaani yeyote mwenye kufanya kitendo cha watu wa Lut. Kisha akasema tena, Allah amlaani yeyote mwenye kufanya kitendo cha watu wa Lut. Allah amlaani yeyote mwenye kufanya kitendo cha watu wa Lut. Laana mara tatu kwa sababu ya ubaya wa kitendo hiki cha watu wa Luti cha kuingiliana jinsia zinazofanana. Ayuha nasu ibadallah, waqala sahabiyul jalil Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, anataja sahaba Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ashrun min khisali a'mali qaumi Lut. Anasema ashru khisal min a'mali qaumi Lut, mambo kumi. Anasema Abdullah ibn Abbas, mambo kumi haya ni katika matendo ya watu wa Luti. Fadhakara ma dhakar, akayataja aliyoyataja. Thumma qal, kisha akasema Abdullah ibn Abbas, wa itiyanu dhukur, na wanaume kwa wanaume kuingiliana ni katika mambo kumi miongoni mwa mambo ya watu wa Luti, ni wanaume kwa wanaume kuingiliana wao kwa wao. Ayuha nasu ibadallah, thumma zada radiyallahu ta'ala an, kisha akazidisha Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala an, faqal, akasema radiyallahu an, wasatazidu alaiha hadhihi al-umma, na utazidisha juu ya jambo hilo umma huu, umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hautoishia kuingiliana wanaume kwa wanaume, bali utazidisha dhambi lingine. Akasema Abdullah ibn Abbas, musahaqatan nisaa bin nisaa, ni wanawake kusagana wenyewe kwa wenyewe. Ni katika madhambi hatari mno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anahofia yasije yakaingia katika umma wake. Ayuha nasu ibadallah, akhraja al-Imam at-Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi hadithan alladhi sahahahu al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ametaja al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala hadithi ambayo ameisahihisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yanzuru Allahu rajulan ata rajulan au imra'atan fi duburiha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yanzuru Allahu rajulan, Allah hamtazami mwanaume, ata rajulan, ambaye anamwingilia mwanaume mwenzake, au imraatan, au anamwingilia mwanamke, fi duburiha, katika utupu wake wa nyuma. Allah hamtazami mwanaume huyo. Ayuha nasu ibadallah, ni katika madhambi ya hatari sana. Tunatakiwa tutahadhari kadri ya uwezo wetu na tulinde vizazi vyetu visije vikaingia katika janga hili la kaumu Luti, la kitendo cha wanaume na wanaume kuingiliana wenyewe. Ayuha nasu ibadallah, qala Abu Sa'id As-Sa'luki rahimahullahu ta'ala, sayakunu fi hadhihi al-umma Qaumun yuqalu lahum allutiyun wa hum ala thalathati asnaf, sinfun yanzurun wa sinfun yusafihun wa sinfun ya'maluna dhalika al-amal al-khabitha. Anataja al-Imam Abu Sa'id As-Sa'luki rahimahullahu ta'ala, yeye amegawanya dhambi hili au makundi ya watu watatu ambao wote wanahesabika ni wote wanaitwa al-lutiyun, kwa maana wenye kufanya kitendo kilichofanywa na watu wa Luti. Anasema rahimahullahu ta'ala, sayakunu fi hadhihi al-umma, utapatikana au watapatikana katika umma huu qaumun, watu ambao yuqalu lahum allutiyun, wanaitwa watu hao jina hili allutiyun, kwa maana wenye kufanya vitendo vya watu wa Luti. Wa hum ala thalathati asnaf, na wao watakuwa katika makundi matatu. Akasema sinfun yanzurun wa sinfun yusafihun wa sinfun ya'maluna dhalika al-amal al-khabitha. Kundi la kwanza yandhurun, wanatazama tu wenzao wanaofanya hawa wakemei, hawa pia watahisika katika dhambi hili. Wa sinfun yusafihun, na kundi la pili wenyewe hawafanyi, lakini wanapongeza kile kinachofanywa, bali wanasimamia na kusema tunasimamia haki za wanadamu, kila mtu ana uhuru katika mwili wake. Hiki kikundi cha pili akakiita na chenyewe pia kinahusika katika jarima hii, na wao pia ni katika watu wenye kufanya kitendo cha watu wa Luti. Kisha anasema Abu Sa'id As-Sa'luki rahmatullahi ta'ala alayhi, wa sinfun, na kikundi cha tatu, alladhina ya'maluna dhalika al-amal al-khabitha, ni kikundi cha watu ambao wenyewe sasa ndio rasmi wanakifanya kitendo hicho kibaya kabisa cha kaumu Luti. Hawa ndio ambao asi na chanzo kabisa cha kuitwa kwamba hawa wenye kufanya dhambi ya watu wa Luti. Ayuha nasu ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalea masahaba, bali aliwafundisha masahaba na aliweka malezi ambayo lau kama watu watayazingatia vizuri, ilikuwa ni saddan lidharia. Mtume alikuwa anazuia mianya ili watu katika umma huu wasije wakafanya kitendo cha watu wa Luti. Kuna baadhi ya mambo Mtume aliyafundisha yalionyesha kuwa ni tahadhari ili kitendo hiki kisije kikaingia katika umma huu. Ayuha nasu ibadallah, akhraja al-Imam Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi rahmatullahi ta'ala alayhi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Anataja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala hadithi kutoka kwa Abu Sa'idi al-Khudri radiyallahu ta'ala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yanzuru ar-rajul ila aurati ar-rajul. Mtume anafundisha mwanaume asikae akatazama tupu ya mwanaume mwenzake. Tazama Mtume namna anavyozuia lisije likapatikana dhambi hili. La yanzuri ar-rajul ila aurati ar-rajul, mwanaume asiangalie tupu ya mwanaume mwenzake. Wala almar'atu ila aurati almar'a, wala mwanamke asikae akatazama tupu ya mwanamke mwenzake. Wala yufdhi ar-rajul ila ar-rajul fi thawbin wahidin, na wala asijifunike mwanaume aliyebaleghe na mwanaume mwenzake aliyebaleghe katika nguo moja, katika shuka moja. Wala tufdhi almar'atu ila almar'ati fi thawbi alwahidi, na wala mwanamke aliyebaleghe asijifunike shuka moja na mwanamke mwenzake aliyebaleghe. Haya ni malezi ya Mtume salama, anazuia kupatikana kitendo cha watu wa Luti katika umma huu na kitendo cha kusagana wanawake katika umma huu. Ayuha nasu ibadallah, fa an Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu qal, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu amesema, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almukhannithina min ar-rijal walmutarajjilati min an-nisa, akhrajahu al-Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas anasema laana Rasulullah, amemlaani mtume wa Allah, amewalaani mtume wa Allah almukhannithina min arrijal, ni wale wanaume wanaojifananisha na wanawake, kwa lugha nyingine mashoga. Mtume sallallahu alayhi wasallama amewalaani. Walmutarajjilati minan nisa, na wanawake wanaojifananisha na wanaume, kwa lugha nyingine matomboi. Hawa mtume wa Allah amewalaani wote. Na maana ya la almal'un huwa alladhi turida min rahmatillah, ni yule ambaye amefukuzwa katika huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya imekuja laana Rasulullah almutashabbihina min arrijal walmutashabbihati min an-nisa, amewalaani mtume wa Allah wanaume wenye kujifananisha na wanawake, kadhalika pia wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Wallahu yatawalla sarair. Baada ya kumhimidi tena Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kwa mara nyingine ziada sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu inasema jarimatul liwati wal musahaqa, uovu wa kitendo cha liwat wal musahaqa, na kitendo cha kuingiliana wanawake kwa wanaume kwa wanawake kwa maana ya usagaji. Ayuha nasu ibadallah, baada ya hayo yote ambayo tumeyataja na ubaya wa dhambi hili ambalo tumeutaja, Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuacha hivi hivi, bali alifundisha umma wake adhabu ya kila ambaye atakayeonekana au akabainika anafanya kitendo cha watu wa Luti. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama fima akhraja al-Imam Abu Dawud wa Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhima, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man wajadtumuhu, yeyote mtakayempata, yeyote mtakayemshika, yeyote mtakayemkamata na kumbaini, yaamalu amala qaumi Luti, akiwa anafanya au anajihusisha na kitendo cha watu wa Luti, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, muweni anayefanya na muweni pia anayefanywa, lazima wauawe kwa sababu ya uovu wa kitendo wanachokifanya. Ayuha nasu ibadallah, al-Allama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi anaelezea namna anavyoadhibiwa na namna anavyouawa mtu mwenye kufanya kitendo cha watu wa Luti. Anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, lam yakhtalif ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi qatlihi sawa'an kana fa'ilan au maf'ulan bihi, hawaja tofautiana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mtu ambaye anayefanya kitendo cha watu wa Luti katika kumuua, hawajatofautiana. Masahaba wote wanasema inafaa kumuua, sawaan kana fa'ila au mafuulan bihi, sawasawa atakuwa ni anayefanya au anayefanywa, maadamu anahusika na kitendo hiki. Hawajatofautiana masahaba wa Mtume kwamba mtu huyo inafaa kuuawa kwake. Kisha anasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, lakin ikhtalafu kaifa yuqtalu, lakini wametofautiana masahaba namna anavyouawa, anauawaje. Hapa ndo kuna khilafu, yani kaifia gani iliyokuja ya kumuua mtu anayefanya qaumu Luti. Waqala ba'dhum, wakasema baadhi yao wakizungumzia kuhusiana na hili, yurjamu bil hijara, atapigwa mawe mpaka kufa kama adhabu ya mtu aliyezini akiwa ndani ya ndoa. Hii ni moja katika kauli za ahlul ilmi kunako kuuawa mtu anayefanya matendo ya watu wa Luti. Waqala ba'dhum, na wakasema baadhi yao, yulqa min a'la shahiqin fil balad, atapandishwa juu katika mnara mrefu katika mji na kisha atatupwa mpaka chini mpaka afe. Hii ni moja katika rai ya pili ambayo wanawachuoni wametoa namna ya kuuawa mtu anayefanya vitendo vya watu wa Luti. Waqala ba'dhum yughraqu bin nar, na wakasema baadhi yao atachomwa moto mpaka afe. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Anasema wa innama kanat hadhihi uquba litilka alfahisha liannaha qada'un ala tilka aljurthuma alfasida allati idha dhaharat fi almujtama fayushiku an tudammira tadmira an-nar lilhashim, ففي البقاء عليها مصلحة وفي القضاء عليها مصلحة الجميع وحماية المجرمين أن يملى لهم في البقاء في الدنيا فيزدادوا إثما وطغيانا والله عليم حكيم. أم يتجهايا كتك القضاء اللامي. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, adhabu zote hizi zimetajwa kwa sababu ya uovu mchafu huu wa kitendo cha kaumu Luti. Anasema liannaha, kitendo ambacho lau kama kitadhihiri katika mujtama, inakaribia mujtama huo kuharibika muharibiko wa moto, namna ambavyo moto unavyoharibu alhashi, unavyoharibu nyasi zilizokuwa kavu. Kikidhihiri kitendo hiki, basi umma unaangamia kwa haraka sana. Kisha anasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa bil qada'i alaiha, katika kutoa adhabu kali juu ya dhambi hiyo, maslahatul jamii, kuna maslahi kwa watu wote, wa himayatul mujrimin, na kuna kuwakinga na kuwalinda wale waovu, an yumla lahum fil baqa'i fi dunya, ili wasije wakaendelea kujazana katika dunia, fayazdadu ithman wa tughyana, wakazidisha uovu na maasiya. Wallahu alimun hakim, na Allah ndiye mjuzi mwenye hikma. Ayuha nasu ibadallah, tukimaliza hotuba yetu tumeona misimamo ni mitatu ya ahlul ilmi. Wako wanaona mwenye kufanya kitendo cha watu wa Luti anapigwa mawe mpaka afe, na wako wanaona anatupwa juu katika sehemu iliyoinuka mpaka atete chini afe, na wako wanaosema katika wao anachomwa moto mpaka afe. Waliosema fatwa ya kuwachoma moto ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi yao akiwemo ni Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wao wanasema achomwe moto yeyote mwenye kufanya kitendo cha watu wa Luti. Na waliosema anatupwa kutoka juu mpaka chini, kadhalika pia ni Abdullah ibn Abbas, ni pia katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema atolewe juu avurumishwe mpaka chini. Na waliosema ya kwamba kuhusiana na hilo la kwamba anapigwa mawe mpaka kufa ni maukifu madhhabi al-Hanabila, ni msimamo wa madhhabu ya Hanabila, wa huwa qaulu Sheikh Abi Naja Musa al-Hajjawi, na ndiyo kauli ya Sheikh Abu Naja Musa al-Hajjawi, na ndiyo kauli ya Sheikh Mansur ibn Yunus al-Bahuti, na wote ni katika wanawachuoni wa madhhabu ya Kihanabila. Ayuha nasu ibadallah, wa yulhaqu hadha al-fi'l bi'itiyani imra'atin fi duburiha. Wanawachuoni wanasema kitendo hiki kinaunganishwa adhabu sawa na kitendo cha mwanaume kumwingilia mwanamke katika tupu yake ya nyuma, hilo linaunganishwa katika hili. Ametaja al-Imam Abu Dauda rahmatullahi ta'ala alayhi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mal'unun man ata haidan au imra'atan fi duburiha, amelaaniwa yeyote yule mwanaume yoyote yule mwenye kumwingilia mwanamke akiwa katika damu ya hedhi. Kadhalika amelaaniwa mwanaume mwenye kumwingilia mwanamke katika tupu yake ya nyuma, na yeye pia amelaaniwa. Ameitaja hiyo al-Imam Abu Dauda As-Sijistani rahimahullahu ta'ala. Warawa Tirmidhi an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man ata haidan aw imra'atan fi duburiha aw kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yeyote yule mwanaume yoyote yule atakayemwingilia mkewe au mwanamke akiwa katika hedhi, au akamwingilia mwanamke katika tupu yake ya nyuma, au akamwendea kuhani au mpiga ramli, Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, mwanaume huyu au mtu huyu hukumu yake tayari ameshakufuru na kuyapinga yote ambayo yameteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuchunge familia zetu, tuchunge watoto wetu. Hali sasa hivi imekuwa mbaya, kitendo cha wanaume kwa wanaume kuingiliana kimekuwa ni kitendo cha kawaida, kitendo cha wanawake kwa wanawake kusagana kimekuwa ni kitendo cha kawaida, bali kitendo cha wanaume kuwaingilia wanawake katika tupu zao za nyuma ndio limekuwa jambo la kawaida mno, hasa katika jiji ambalo mimi na wewe tuko. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.